Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi Juni mwaka 2024. Shirikisho la soka duniani FIFA limeamuru kwamba mshambuliaji Emilio Nsue aliye na umri wa miaka 34 hakustahili wala hastahili kuichezea timu ya taifa ya Equatorial Guinea. FIFA imesema kwamba Nsue alikuwa tayari ameshaichezea timu ya taifa ya Hispania katika ngazi za chini rasmi kabla ya kuamua kuichezea timu ya taifa ya Equatorial Guinea mnamo mwaka 2013. Kufikia sasa amewakilisha The Elephants zaidi ya mechi 40 akicheka na wavu mara 23, ikiwemo mara tano katika makala iliyopita ya kombe la taifa bingwa barani Afrika ambapo alikuwa mfungaji bora. Mbali na hapo ni kwamba FIFA itawapokonya ushindi katika mechi zao mbili za kufuzu kombe la dunia dhidi ya Namibia na pia dhidi ya Liberia. Walikuwa wameshinda mechi zote mbili bao moja kavu, mabao hayo yakifungwa na mshambuliaji huyo Emilio Nsue. Hii inamaanisha kwamba Namibia na Liberia watakabidhiwa alama tatu. Vilevile, shirikisho la soka nchini Equatorial Guinea limetozwa faini ya pauni 131,000. Ni rasmi hivi sasa mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe, umri wa miaka 25, amejiunga na vigogo wa soka barani Ulaya Real Madrid. Mbappe ametia saini kandarasi ya miaka 5 ambapo atakuwa akipokea takriban pauni milioni 12.8 kila mwaka. Vilevile atakabidhiwa bonus ya pauni milioni 85 kwa kukubali kujiunga na Los Blancos. Mbappe amekuwa moto wa kuotea mbali akiwakilisha Paris Saint-Germain nchini Ufaransa, timu ambayo alijiunga nayo mwaka 2018 kwa pauni milioni 166 kutoka AS Monaco nchini Ufaransa, lakini mkataba wake ulikamilika na alilinda kuongeza mkataba kusalia katika timu hiyo. Amejiunga na timu ambayo ameishabikia tangu utotoni, huku kielelezo akiwa ni mshambuliaji wa zamani Cristiano Ronaldo. Alipokuwa na umri wa miaka 14, Mbappe alibandika picha za Real Madrid katika ukuta wa chumba chake na vilevile picha za Cristiano Ronaldo. Nako darajani ni kwamba klabu ya Chelsea hiyo jana ilithibitisha kwamba kocha Mwitaliano Enzo Maresca amejiunga nao na kutia saini kandarasi ya miaka 5 kukiwa na uwezekano wa kuongeza mwaka mmoja zaidi. Maresca amesema kwamba lengo lake kuu ni kuisaidia The Blues kushinda mataji katika soka nchini England na barani Ulaya kwa ujumla. Msimu uliopita aliisaidia Leicester kushinda ligi daraja la pili nchini England na kupandishwa daraja moja kwa moja kurejea katika EPL msimu ujao. Mbali na kuwa The Blues wanakamilisha usajili wa mlinzi wa England Tosin Adarabioyo, umri wa miaka 26, inaaminika kwamba Enzo Maresca anapanga kumleta darajani kiungo wa Uingereza James McAtee, umri wa miaka 21, aliyechezea klabu ya Sheffield United msimu uliopita kwa mkopo kutoka mabingwa wa EPL Manchester City. Vilevile Chelsea hawana nia ya kumwachilia kipa wa Uhispania Robert Sanchez, ikisemekana kwamba Enzo Maresca amependezwa na kipa huyo na anataka asalie darajani msimu ujao. Vilabu kadhaa katika ligi kuu ya soka nchini Saudia inaaminika kwamba vinammezea mate kipa wa Brazil Alisson Becker, umri wa miaka 31, kutoka klabu ya Liverpool. The Reds pamoja na Manchester United wanamng'ang'ania mlinzi wa Ureno Gonzalo Inacio, umri wa miaka 22, kutoka mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ureno Sporting Lisbon. Ni mchezaji ambaye timu hizo mbili zimekuwa zikimmezea mate kwa muda mrefu hivi sasa. Liverpool inapanga kusajili kiungo wa kati mkabaji ili kuziba pengo lililoachwa kufuatia kuondoka kwa Fabinho pamoja na Jordan Henderson msimu uliopita. Ingawa walimsajili kiungo wa Japan Wataru Endo kwa pauni milioni 16 kutoka klabu ya Stuttgart nchini Ujerumani, inasemekana kwamba haikuwa sajili ya kudumu. Kocha mpya wa Liverpool Arne Slot inaaminika kwamba bado yuko mbioni akiwa na nia ya kumsajili winga wa Uholanzi Crysencio Summerville aliye na umri wa miaka 22 kutoka klabu ya Leeds United. Klabu ya Fulham inapanga kumsajili mshambuliaji wa England Eddie Nketiah, umri wa miaka 25, kutoka Arsenal kwa takriban pauni milioni 30. Ni mchezaji ambaye pia anawindwa na Crystal Palace, Wolverhampton Wanderers pamoja na Everton. Vilevile wanabunduki huenda wakamwachilia fullback wa timu ya taifa ya Ukraine Alexandra Zinchenko, umri wa miaka 27, mchezaji ambaye amekuwa akimezewa mate na kocha mpya wa Bayern Munich Vincent Kompany. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England Manchester City huenda wakamwachilia kipa wa Brazil Ederson Moraes, umri wa miaka 30, ambaye anawindwa na timu kadhaa katika ligi kuu ya soka nchini Saudia. Badala yake wanapanga kumsajili kipa wa Ufaransa anayechezea klabu ya AC Milan nchini Italia, Mike Maignan, umri wa miaka 28. Kwa upande wao AC Milan, endapo atamwachilia Mike Maignan, inaaminika kwamba wanapanga kuziba pengo lake kwa kumsajili kipa wa England Aaron Ramsdale kutoka klabu ya Arsenal. Ramsdale amekosa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kocha Mikel Arteta ambaye anakaribia kufanya rasmi usajili wa David Raya kutoka Brentford kwa pauni milioni 27. Na hatimaye Aston Villa imeafikiana na klabu ya Luton Town ili kumsajili kiungo wa England Ross Barkley, umri wa miaka 30, kwa pauni milioni 5. Mwisho wa makala leo.